Moja katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na kijana anaitwa Saad ibn Abi Waqqas. Huyu alikuwa ni mjomba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kijana huyu kana lahu ummun, alikuwa na mama yake, na mtaani amesifika ya kwamba yeye ni kijana ambaye birrum biwalidai, mwema kwa wazazi wake wawili. Yani ndo mtaa mzima yeye ndo kijana anasifika kwamba huyu kijana ni mzuri kwa wazazi, na hata watu wengine wanatoa mifano, kuwa kama Saad, kuwa kama Saad, kuwa kama Saad. Kila mtu anampa mifano mtoto wake awe mfano wa kijana yule. Siku moja akapata ilani ya Uislamu, akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu, fakana yaishu sirran khawfan ala alla yataarafa ummihi islami, ikawa anaishi kwa siri, mamake asijue kama yeye kashaslimu. Yule kijana anaishi kwa siri, mama asijue kama kashaslimu, kwa sababu mama akijua itakuja kuwa gumzo na maneno mengi. Sasa mama yule siku nyingine akitoka mtaani akizungumza maneno kumhusu mwanaye, lakini mtoto ananyamaza kimya tu kuhusu mama asitambue kama mimi nimeshaslimu. Zikateremka aya za Qur'ani katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu kazitaja, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya hizi zilipoteremka, Saad ibn Abi Waqas akachukua musalla wake na akaenda mpaka nyumbani kwa mama yake akautandika mbele yake. Thumma waqafa yusalli indaha, ikawa anasali mbele ya mama yake mzazi. Mama yule alipomwona mwanawe anasali akamuuliza, malladhi hadha araka kad ahdathta, nini ninaloliona mbele yangu hapa mwanangu? Mtoto alipomaliza kusali akamwambia, ya ummi inni tabatu dina Muhammada, kuanzia sasa mimi nimefuata dini ya Muhammad. Mama akamwambia, in lam tad'aka dinaka hadha la akul wala ashrab hatta amut, kama hii dini hujaiacha sili sinywi mpaka nife. Aya za Qur'ani zinasema zinamuhusia mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili waliombeba, hasa hasa mama katika tumbo lake miaka miwili mizito yote, miaka ile miwili, fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidai. Ameishi chini ya mbeleko ya mama, akinyonya, akifunzwa, akifanyiwa kila analolitaka pale. Anishkurli waliwalidai, atushukuru sisi mwanadamu na wazazi wako wawili, washukuru kwa kitendo hichi, kwa kukufanyia ihsani ya kukuleta duniani na kukufanyia ihsani ya kukuangalia mpaka ukakua na ukawa mtu katika jamii. Washukuru wazazi wako wawili sana. Allah katangaza hilo katika Qur'an, anishkurli waliwalidaika ilayya almasir. Mwisho wa siku kwetu ndo tarudia. Wazazi hao wakikuchukua katika jambo huna ilmu nalo, fala tuti'huma, basi kwa wakati huo usiwatii. Wakikuvuta katika ibada zao za kishirikina, ibada zao za kitaghuti, wewe ondoka, mwambie hapana. Nahana Rasulallah, Mtume katukataza hayo. Nahana Allah fi lqurani lkarim, Mungu katukataza hayo. Alla nushrika bihi shaia, tusimshirikishe Mungu na chochote. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, jambo huna ilmu nalo usimtii mzazi wako. La ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usimuasi muumba kwa kumtii kiumbe. Wattabi' sabila man anaba ilayya, chukua njia yetu. Sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema, lakini chukua njia yetu. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kwetu mtarudi na tutakupeni taarifa yale ambayo mlikuwa mnayafanya.
Sasa hizi aya ndizo zilizomfanya yeye Saad ibn Abi Waqas kusimama mbele ya mzee wake na kusali kwa kumwambia ya kwamba mama, unanishirikisha katika jambo ambalo kwa Allah jambo hilo halipendezi na mimi sina ilmu nalo wala uhakika nalo. Ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillah, hakuna ukweli dhidi ya hicho mnachokifanya, lakini hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuja tu siku moja. Mama yule baada ya kumwambia mwanawe, mimi sili siku tatu, mama hakula, la akul wala ashrab hatta amut, sili sinywi mpaka nife. Ikawa mama hakuna muda anapata kula siku ya kwanza, hakuna muda kapata kula siku ya pili, wala ya tatu hakupata kula mama yule. Hatta ishtaddat ju'iha wa namat ala firashiha, mama njaa imemkamata ikawa analala katika kitanda chake. Saad ibn Abi Waqas anaingia katika ishtighal zake, anarudi nyumbani kwake, anamkuta mama yupo katika hali nzito, mama yupo katika wakati wa dhiki. Mtoto yule akamwambia mama yake, ya ummi, ewe mama yangu, taalamina, tambua ya kwamba lau ja'alaki llahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la taakuli. Mama, Mungu angekupa roho 100 wewe, roho hizo itoke moja badala ya nyingine, na zihesabu tuzirudi kwa Mungu. Ukitaka mama nenda kale, usipotaka mama na usile. Mama yule akasimama akaenda akala, lakini ona kwamba kashirikishwa Saad ibn Abi Waqas na wazee wake, jambo hana ilmu nalo, akaamua kutokumtoa mzee wake. Naam, Abu Ubaida Abdullah ibn Amir ibn al-Jarrah, kijana huyu babake anaitwa Amir ibn al-Jarrah. Katika maisha baba yake alikuwa ni kafiri, yeye Abu Ubaida alikuwa ni katika Waislamu. Katika vita vya Badr, Abu Ubaida anamkimbia, kuna mtu kila anapokimbia alikuwa anamfuata. Abu Ubaida hataki kupigana naye huyu mtu, akikaa upande wa kulia basi anakuja, akikaa upande wa kushoto Abu Ubaida anakuja huku, akienda huku Abu Ubaida alkhasil, yule mtu anamfuata Abu Ubaida kila anapokwenda. Tena mtu yule ameazimia kabisa, amida an yaktula unuqa, kakukusudia kabisa kukata kichwa chake. Lakini Abu Ubaida alikuwa kana idha jadda aljaddi yaghdu kaannahu laythu adiya, alikuwa ni mkali sana Abu Ubaida, anaweza kupangua linapopigwa panga. Ikawa kuna vijana wawili, lahuma farsani, ikawa wana farasi wawili, yatbaahu, wanamfuata sasa, wanamfuata Abu Ubaida kila anapokwenda, mpaka ikafika sehemu Abu Ubaida hawezi tena kukimbia. Akikimbia huku kuna kijana anamzuia kumrejesha, na akikimbia huku kuna kijana anamzuia kumrejesha, ili yule mtu anayembariz apate nafasi ya kumbariz vizuri. Sasa Abu Ubaida ikabidi apigane naye yule bwana. Katika kitendo cha kuwa anapigana naye yule bwana, mwisho Abu Ubaida akakata kichwa cha yule mtu. Watu wakachukua maneno mazima mazima, inna Aba Ubaida qatala abahu, Abu Ubaida kamuua babake, Abu Ubaida kamuua babake. Watu wanapiga mayowe wakakimbia huko mitaani, Abu Ubaida kamuua babake. Inna Muhammadan yazumu annahu nabii wa ya'muru ashabihi an yaqtula ahlahu, Muhammad anaamrisha watu wake wawaue watu wao, Muhammad si mtume. Maneno mengi kabisa yakaja, lakini Allah akavithibitisha nyoyo za watu hawa katika Qur'ani aliposema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Hukuti watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wenye kupeleka mapenzi kwa wale ambao Mungu anawachukia, hata kama ni baba zao, hata kama ni mama zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao, hata kama ni kina nani kwao. Maadamu hawa watu Mungu kasema sina mapenzi nao, ishini nao tu kwa wema, lakini mimi kwangu hawana nafasi yao, la mahala li, hawana nafasi kwangu mia. Wenye iman, wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuna bwana amekuja mbio kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, min husni, asema min husni alislam almar, anasema man ahqqu an-nas bihusni sahabati, anamwambia Man ahaqu nnas bihusni sahabati, nani hasa mimi niandamane naye zaidi, nani nikae naye zaidi? Mtume kamwambia ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Kamwambia ummuk. Thumma man, kisha nani mwingine? Kamwambia ummuk. Ulama wengine wanasema yule bwana aliuliza, ya Rasulullah, man ahaqu nnas bihusni sahabati, nani mwenye haki ya kuandamana naye zaidi mimi? Mtume kamwambia ummuk, mamako. Kaenda akarudi, akamuuliza tena, thumma man ya Rasulullah, Mtume kamwambia ummuk. Bwana yule akaenda safari yake, akarudi tena, thumma man ya Rasulullah, Mtume kamwambia ummuk. Akaenda tena akarudi, akamwambia thumma man ya Rasulullah, abuk, babako. Mama, mama na tena mama na tena, kisha baba. Kapewa nafasi tatu mama. Wote wazazi wawili wana haki sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mama haki yake imetizamwa kwa nafasi ya juu kabisa, kwa sababu alimlea mwanadamu wahnan ala wahni, kurhan ala kurhin. Yote hii ni kuonyesha kwamba sahibuhuma fi dunya ma'rufa la taqul lahuma uffin wanharhum wanhar sema Mwenyezi Mungu subhanahu wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni kuonyesha ya kwamba ni muhimu sana kuwalea na kuwatunza wazazi wawili. Siku moja Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit yuko nyumbani kwake, fataraqa albab, ukapigwa hodi mlango. Man bilbab? Abu Hanifa anauliza, kuna nani mlangoni hapo? Yule bwana akasema rajulun, yuko mtu hapa, sailun, ana suala lake anataka kuuliza. Akamwambia udkhul, pita. Akapita yule bwana. Akipita akamwambia, ya Aba Hanifa, indi ummi wa zawja, mimi nina mama na nina mke. Watasalani ummi kullama ahtajuha a'taituha, au kullama tahtaju a'taituha. Anasema mama yangu mimi ananiomba kila kitu, kila kitu mamangu ananiomba mimi, na kila anachokitaka mimi ninampa. Fahal, anasema wa zawjati, na mke wangu mimi, la tuhibbina an dhalik, hapendi hili jambo. Fahal ati'u zawjati am ummi, nimtii mimi mke wangu au mamangu? Anauliza swali, nimtii mama au mke wangu? Abu Hanifa akamwambia, i'ti ummaka ma tashain au ma tasha, mpe mamako kila anachokitaka, kila anachokitaka mamako mpe. Wala tuti'u zawjatak, wala usimtii mke wako, mkeo acha kumtii. La tuti'u zawjatak wa'ti ummaka ma tahtaj. Yule bwana akarudi nyumbani kwake. Wakati anarudi nyumbani kwake, akasikia kelele mlangoni pale, mkewe anamgomba mama mzazi wa huyu bwana, rudi ila makanik. Mama na yule mke anamwambia, rudi unapotokea huko, wala tasal zawjati au zauji, usimuombe tena mume wangu. Wallahi kila yaumin tasalu, kila siku unamuomba, unataka sisi tuangukie kwa mafukara kadha wa kadha. Hakuna haja ya wewe kuja kumwomba mume wangu, nenda katafute mwenyewe, katumie mwenyewe huko na haja zako na umaskini wako. Yule bwana akaingia ndani ya nyumba yake akiwa na hasira, akamwangalia mke wake. Baada ya kumwangalia mke wake akajikuta macho yanabadilika, anamtizama mama yake mzazi. Akamwambia, ya ummi khuruji, mama toka ndani ya nyumba hii, wala tarji'u fi hadha albaiti abadan, wala usirudi tena katika nyumba hii. Ukhruji, toka mama. Mama yule akamwambia, anta ya bunayya, wewe mwanangu unaniambia mimi hivyo? Sema naam, ukhruji, usimfanye mke wangu akakasirika kwa sababu yako wewe, akakosa amani kwa sababu ya wewe.
Ukhruji wala taudi fi hadha albaiti abadan, usirudi tena hapa, toka. Mama yule akamwambia, ahsanta wa asabta ma qulta ya bunayya, umefanya vyema mwanangu, unalolitaka mimi nitalitimiza. Walakin in kuntu ana ummik, ikiwa mimi ni mama yako, saufa taudu anta ilayya yauman, wewe ndo utarudi kwangu mimi siku moja. Kama mimi ni mamako kweli, wewe ndo utarudi kwangu. Akatoka zake mama yule, ametoka zake na kwenda zake, akapotea, hajulikani mama yule kaenda kuishi wapi. Kumbuka huyu mama kula yake anakula kwa mwanawe, mahitajio yake yote ya siku nzima ni mwanawe. Sasa kama mama atatoka, ataenda kula wapi? Atakwenda kutimiza na kuhitimisha mahitajio yake kwa nani? Kumbuka hayo nyuma, kila maisha yake yamedhibitiwa na mtoto wake. Sasa hayuko mtoto, kwa kuwa kashamtimua mama, huyu mama atakula wapi? Atapata mahitajio yake wapi? Huyu bwana kana tajirun mashhur, alikuwa ni mfanyabiashara maarufu katika ule mtaa. Siku moja kharaja maa tijara, ametoka pamoja na biashara yake, anataka kwenda kufanya biashara katika mahala fulani. Wakati kamaliza mji wake, ameingia mji wa jirani ili kuvuka mji ule kuingia mji wa tatu kwa ajili ya biashara zake. Fakharaja ihda min shururi nnas, kaja mtu katika wakabaji, faqatalahu, kufika pale akapigana naye. Katika kupigana naye alimpiga dharba moja la mkono kiasi ya kwamba mkono wake ule shullilat yaminuhu, ukawa umepooza, umekuwa kama mpira. Akapokonywa kila kitu chake, alafu akaachwa chini, kagaragarishwa yule bwana. Wakapita tu vijana pale wakasema, huyu si mtu fulani, huyu tajiri katika mtaa fulani, hebu tumchukueni. Wakamfanyia ihsani, wakambeba yule bwana, hajiwezi, mwili mzima umeparalyze. Wakamrejesha mpaka katika nyumba yake. Kufika nyumbani kwake pale, akamwambia mkewe amtafutie madaktari ili waweze kuja kumtibu. Ikawa daktari anakuja pale, anachunguza mkono ule, je, tiba ipi itumike ili mkono urudi katika hali yake? Ikawa hakuna tiba yoyote yenye kumfaa. Laqad atau bitabibi kay yualijani falam ara alyawma tabiban yanfauni. Daktari yeyote aliyekuja pale hakuna aliyemfaa, hakuna. Mpaka daktari wa mwisho akamwambia, alaka ummun, hivi una mama wewe? Yule daktari kusema maneno yale, yule kijana fabaka, akalia, akasema indi ummi, kweli mimi ninaye mama. Daktari akamuuliza aina hiya, yuko wapi huyo mama yako? Akamwambia wallahi la adri aina hiya, mimi sijui mamangu yuko wapi, hakika nilimfukuza hapa nyumbani kwangu mimi kama vile askari anavyowafukuza wezi, nimemfukuza. Akamwambia subhanallah, mamako ndo mtu pekee atakayeweza kutibu hili jeraha lako, wala sio daktari. Kama mamako ulishamfukuza utabaki na hali hiyo mpaka lini? Yule kijana akamwambia basi nitakuomba kitu kimoja, nitakupa mimi, sautika unwanu baitiha, nitakupa mimi anwani ya nyumba yake katika mji fulani. Thumma faati biha, kisha kamuombe, tad'u laha, muombe yeye, mfuate na umuombe, halafu anijie mimi huku. Akiridhika basi sawa, hakuridhika mwambie mamangu ya kwamba mwanao anajitoa roho. Daktari kapewa unwani ile, akachukua unwani akawa amekwenda nayo mpaka katika ule mji. Akifika katika mji alioagizwa, akaikuta ile nyumba, akapiga hodi katika nyumba ile, akatoka kweli yule mama. Daktari akamwambia ana tabibun wa ana mualijun limaradhi binak, mimi ni daktari mwenye kutibu maradhi ya mtoto wako. Mama yule akasema ma indi walad, mbona mimi sina mtoto? Akamwambia la, indaki walad, unaye mwana wewe? Akasema ma indi, sina mwana mimi. Akamwambia basi mwanao huko yuko katika hali mbaya. Sema inna binaka ala dhiqi lhal, yuko katika hali mbaya. Wa saufa yamutu in lam tadhhabina ilayhi, na yeye atakufa ikiwa hutokwenda. Mama yule akasisitiza akasema, mimi sina mwana, Wa in kunta raaitani anni tabibun wa ana mustahiqun bihadha alhali sawfa atihi. Anamwambia, ikiwa wewe unaniona mimi nina haki katika hiyo sehemu na hali ya mtoto huyo, basi mimi nitakwenda. Akatoka yule mama na kumwendea yule kijana. Akifika kwa yule kijana, mtoto yule akasimama na tamani kumrukia mama yake, akamwambia ijlis, bakia, bakia, ana tabibun ma ji'tu huna bimawdhi'i walaqad ji'tu huna bimawdhi'i tib. Anamwambia mimi sikuja hapa kwa position ya umama, nimekuja hapa kwa position ya udaktari. Lastu ana ummuk, mimi sio mamako. Wama indi walad, wala mimi sina mtoto yoyote. Falaqad mata ibni fi qalbi, mwanangu amekufa kabisa moyoni mwangu. Thumma ahfiruhu fi qalbi, na tayari kashamkufa, na tayari ni shamzika. Wala yaudu lmauta min fawqi lardi ba'da almamat, wala harudi mfu katika mgongo wa ardhi baada ya kifo. Ona ya maneno yalivyokuwa ghali, anayazungumza mama mbele ya mtoto wake aliyemzaa. Mmekuja hapa kwa nafasi ya udaktari na sio nafasi ya umama. Mtoto yule naye akarejesha maneno ghali kwa mamake, akamwambia in abat, ikiwa umekataa, lastu ana bnak, mimi si mtoto wako, la tualij maradhi, usinitibu, usinitibu. Saufa amutu wa saaudu ila Allah wa saakun min qudi nnas. Anamwambia nitarudi kwa Mwenyezi Mungu na nitakuwa katika kuni za motoni, niache hivi hivi. Mama baada ya kuambua mkuni ya motoni akashtuka moyo wake, akasema basi ana ummuk, mimi ni mamako. Thumma masahathu, kaupangusa ule mkono. Faadat yaminuhu fi haliha alula, mkono wake wa kulia ule ukarudi kama vile ule, kaupangusa tu ule mama, mkono ukarudi katika hali yake ya kawaida. Daktari akamwambia hadha huwa tabibuk, hadhihi hiya tabibuk, huyu ndio daktari wako. Katika maradhi mengine huna wewe mustashfa utakwenda mpaka urudi kwa wazazi wako kutafuta radhi zao. Kwani tunao watu wangapi hawana akili? Tunao watu wangapi wagonjwa? Kuna watu wanaogelea kwenye maradhi ya ugonjwa, utasema hawa labda pengine wamefanyishiwa au wamepewa maradhi fulani au kuna kitu fulani kimewakumba, kumbe nyuma ya hali yao kuna siri nzito mbaya baina yao na wazazi wao. Ukiona unamtibu mtu sana, mwangalie ana mnasaba gani baina yake yeye na mzee wake. Ukiona wameongezeka watu crazy, majnun, tafuta wana minasaba gani na wazee wao nyuma yao. Wakati mwingine inakuwa ni muamala mbaya tu baina yao na maisha ya wazazi wao. Mama yule baada ya kumwona mwanawe yuko katika hali yake mzuri, mtoto yule akasema kumwambia mama yake, inni utalliquha, mimi ni mwenye kumwacha huyo mke wangu, namwacha. Mama akamwambia la, amsik alaika zawjak, kaa naye vizuri mkeo, kaa naye vizuri, nisiwe mimi sababu ya kumwacha mke wako. Bal allimha anil khair, mfunze mkeo na kheri, mfunze mkeo na kheri. Makanati al-um, position ya mama. Juraij alikuwa ni mcha Mungu mkubwa, hakuna mcha Mungu kama yeye katika jamii. Juraij siku nyingine anasali sala ya sunna, akaja mamake, fadaathu, akawa anamwita Juraij, Juraij, lakini Juraij yuko kwenye sala, sala yenyewe ni ya sunna. Ikawa anapitisha negotiation katika akili yake, al-ummu was-sala ayyuhuma afdal, al-ummu was-sala ayyuhuma afdal, mama na sala yangu nani bora, nani bora? Ikawa hakumuitikia mamake. Alikuwa na uwezo wa kuikata ile sala ya sunna akamuitikia mamake, lakini Juraij akasema a, hapa mama ndio bora kuliko sala ni bora kuliko mama yangu mzazi. Basi mama yule alipokuja akamwona Juraij yuko kwenye sala, akamwambia wallahi, mama anasema kumwambia mtoto wake, wallahi la yusallitannaka Allah ila nisai lkhabithat. Anamwambia Mwenyezi Mungu wewe akutokomeze kwa wanawake makahaba, akutupe kwa wanawake makahaba wewe. Juraij mcha Mungu Kuna mnasaba gani baina yake na wanawake waliokuwa makahaba wenye kujiuza? Jureji akaona mtaani kwake pale maasi yamezidi kuwa makubwa, akaogopa alla yashaqa alaihim as-sa'iqatu min as-samaa au yakhirra alaihim al-jibal, lisije likaanguka jabali au ukelele ukawaangamiza watu wa mji mzima. Akaondoka zake Jureji katika mtaa ule, akatafuta sehemu ya mwitu huko, kajenga kibanda chake cha tope, ikawa anafanya ibada zake pale peke yake, mwitu mzima. Watu ikawa wakipita wanakiona kibanda kile, ikawa kauli sasa wanazirejesha, yazumu Jureiju annahu taqiy wala yujadu ala wajhi al-ardi tuqa kamithla. Jureiji anajidai yeye ni mcha Mungu sana katika ulimwengu, hakupatikana mcha Mungu mkubwa kama yeye. Hebu tumchallenge, tumpeni mtihani Jureiji. Wakamchukua mwanamke kahaba, wakamwambia nenda pale, zayanat lahu, mpambie Jureiji mpaka avuke mipaka, nenda kampambie mambo mpaka azini na wewe. Yule mwanamke akaenda pale, akawa anajizungusha na tena mbele ya Jureiji. Jureiji akawa anamtizama tu, anajizungusha na tena na tena na tena, mpaka yule Jureiji akamwambia halla takhafina an yakhruja Allah ilayki ruhik, hivi huogopi wewe Mwenyezi Mungu akaitoa roho yako hapo? Huogopi? Anamwambia. Hawa ndio watu waliokuwa wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao la tulhihim, hazibabaishwi. Yakhafuna, siku hiyo wanaogopa. Tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Yuko siku moja wakati wa Mtume, kuna bwana alichukuliwa, huyu alikuwa kamwamini Mtume, alikuwa anaitwa Habab ibn Arrat. Jana tulimzungumza kadhia yake ndogo. Huyu Hababu alichukuliwa siku moja akaekwa katika mahala, alafu akaletewa mwanamke. Mwanamke anacheza urian, utupu mbele yake, mbele yake, yumo ndani ya gereza huyu Habab kafungwa, alafu akaletewa mwanamke anacheza utupu mbele yake pale. Mwanamke alikamilika kwa vigezo vyote na mambo yote. Alafu akamuuliza, awala takhafina sibya min Allahi shay'an au asabaki ala almaradi, hivi huogopi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufikwa na chochote au ukapigwa na maradhi wewe hapo? Tadhiqu jasadika, alafu mwili wako ukawa una dhiki na maradhi, tashtaku ila alilaj, unatafuta tiba ukawa huipati, unaonaje? Yule mwanamke alichukua nguo zake akajifunika mbio, alafu akawafuata wale waliomtuma akisema, wallahi la adhunnukum annakum arsaltuni ila ar-rajul alladhi jadidun am hajarun, sijui kama nyinyi mmenituma mimi kwa mtu ambaye ni jiwe au chuma. Maana hana hisia yule mtu, yule mtu sijui chuma au yani. Hao watu wameacha mambo ya dunia kabisa, hawakuzubaishwa. Maana mtu mwingine akishaona opportunity kama hiyo, Mwenyezi Mungu kaika madhambi, halafu katika madhambi kaika mlango wa tauba. Kukosa na kupatia ni masala ya Allah, acha nizame kidogo alafu nitaibuka. Watu wako hivyo. Siku moja Igombi, Siku moja anasema, na kuna maneno yetu vijana anasema Ijumaa moja tu. Maanake Ijumaa moja, maanake kumaasi Mwenyezi Mungu ni mara moja, ukisha kurudi natubia, narudi zako vile vile kwa mcha Mungu, naonekana na tasbihi za subhanallah, msikiti mzima wewe una tasbihi refu, subhanallah. Kuna bwana mmoja alimuuliza shekhe, bwana, mimi nimezini mchana wa Ramadhani, kuna binti kaja nyumbani kwetu, nikamghuri nikamlaghai, tukazini mchana wa Ramadhani. Sasa ikiwa aliyefanya mchana wa Ramadhani tendo la ndoa mke na mume watafunga miezi miwili mfululizo bila kuacha baada ya Ramadhani, au waache walishe maskini 60. Hii ndio hukumu yao. Sasa je, mimi kama mimi ambaye sijaoa na nimezini mchana wa Ramadhani nifunge miezi mingapi? Shekhe akamwambia, we huna haja ya kufunga, ukatwe kichwa tu shekhe, uuliwe moja kwa moja. Yaani we hujaona miezi yote hiyo ya kufanya uchafu wako, Ramadhani ndani yake ukafanya mambo hayo. Kijana akakimbia mbio asije akakatwa kile kichwa chake. Hakuna hukumu nyingine.
Hakuna hukumu nyingine. Qur'an inasema zaniyatu zani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda, pigeni tu bakora 100 wa vijana. Shehe kafika mbali hata kichwa chake, maana Ramadhani kuna nini tena? Ikiwa aliyekuwa kafanya tendo la ndoa wafunge miezi miwili mfululizo, wewe ufanywe nini kama si uliwe tena? Huna heshima na mwezi mtukufu wa Ramadhani, huna heshima. Na yote ni kwa sababu wanasema nimesikia fatwa kutoka kwa vijana wenzangu, sasa nimekuja kuisahihisha fatwa ile. Vijana wenzako wamekuambia vipi? Anasema wameniambia kwa kuwa mwenye kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani mke na mume wafunge miezi miwili, wewe shekhe itabidi ufunge mwaka mzima, mwaka mzima kutokea Januari mpaka Disemba. Wewe Januari mpaka Disemba, maana wewe ndio maluuni wewe basi. Waliyadhu min dhalik. Hizi ni fatwa mbovu, lakini watu wanazozitoa. Maana kuna watu wengine, aliona sahibi yangu Adil hapa ananiambia kuna fatwa na fiatwa. Watu wengine wanafiatwa tu, wanarembea tu. Wanatoa zile hukumu zao. Mfalme mmoja alimkamata kijana. Baada ya kumkamata kijana, kijana alikuwa anajidai yeye ni mtume, baada ya Muhammad yeye ni mtume mwingine. Mfalme akasema naombeni huyu kijana aitwe mbele yangu. Akaambiwa haya, Muhammad alikuwa na miujiza, wewe miujiza yako nini? Kijana yule akasema mimi miujiza yangu na uwezo wa kukirejesha kichwa chako baada ya kukikata. Mfalme akamwambia nenda zako. Mfalme akamwambia basi nimeamini wewe mtume. Nenda zako bwana. Maana anajua kichi kisha kutoka hichi akirudi tena. Nimekuamini, amantu, nenda bwana. Na kijana akajua kwamba hapa nikisema mambo mengine hapa nitambua ni alete hayo miujiza yangu. Allahu akbar. Basi Juraij akamwambia unaonaje Mwenyezi Mungu akichukua roho yako katika hali kama hiyo? Kijana au yule binti akasema acha nende zangu. Akatoka zake akamkuta mchunga mbuzi yuko katika wadi, yuko Shiaba anachunga mbuzi wake. Sasa mwanamke yule kapewa ile kazi na kalipwa. Akamfuata mchunga mbuzi akaona, unaonaje usiku wa leo ukawa usiku wako ladhidha mtamu kweli kweli. Mchunga mbuzi katizama kulia kushoto, hamna mtu, twende ndani. Niko tayari bwana. Leo hapa niache kuchunga mbuzi nichunge binadamu. Kakaa na ule binti usiku ule. Mwenyezi Mungu akapitisha akapata mtoto ule mama au ule mwanamke. Baada ya kupata mtoto, kwa hiyo mtaani wakajua kwamba huyu mtoto ni wa Juraij huyu. Kwa hiyo wakamfuata Juraij na mtoto yule, wakifika wakakivunja kibanda kizima kile. Baada ya kukivunja kibanda wakamtoa Juraij mzega mzega, wewe unajifanya mcha Mungu, ona ona sasa kilichotokea hapa, huyu mtoto wako huyu kadha wa kadha, maneno mengi na kashfa akampiga pale. Akasema hapana, mimi huyu mwana si wa kwangu, sijai kuzini na mtu yoyote mimi. Mwanamke yule ndo anatetea, anasema kweli huyu mimi nimezini naye siku zile na huyu ni mtoto wake. Juraij akasema basi, siku hizo hakuna DNA, labda mtoto akapimwa akajulikana ni wa nani. Juraij akasali, DNA yake ni Allah. Baada ya kuswali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi akampangusa mtoto ule kichwani. Mtoto ule akashuhudia kweli kwamba ishhad alhaq, toa ukweli. Mtoto akasema mimi babangu ni mchunga mbuzi katika mabonde fulani, babangu ni mchunga mbuzi kwenye mabonde fulani. Alipoulizwa yule mwanamke, mwanamke akasema kweli ni babake. Watu akasema tukijengeni kijumba au kibanda cha Juraij cha dhahabu. Mwenyewe akasema la, naombeni mkijenge kibanda changu cha tope vile vile, muniache niendelee na ibada zangu. Lakini mahala shahid ni nini? Dua ya mamake mzazi. Mwenyezi Mungu akusalitishe wewe kwa wanawake makahaba. Ona alivyopata aibu ndogo, ingawa aibu ile Mwenyezi Mungu kaisafisha. Lakini Mwenyezi Mungu amemweka mama, amemweka kajiweka yeye, alafu kamweka weka wazazi wake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyya anishkurli waliwalidayka. Wazazi walikuja nafasi ya pili baada ya mama, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo turudi nyumbani baada ya mawaidha haya, tuwahurumie wazee wetu, tuwatizame kwa jicho la ruhma na tuwe nao kwa wema, tuwakabili kuwapiga mabusu wazee wetu ni wema. Ingawa siku hizi hakuna, hatukuzoeshwa, lakini mazingira kama haya wazee tunaona kwa watu wengine tu, toka mtu anapigwa busu na mzee wake au mtoto anampiga busu mama yake, hakuna. Fanya leo hapa hii jamaa yule, yule basha sana mpa mama yake. Watu wengine wanasema maneno haya. Hapana, ile ni kuonyesha huruma. Abu Huraira Alikuwa akitoka nyumbani kwake anamsalimia mamake, assalamu alaikum ya ummi, barakallahu laki wazutti alayki khaira kama kunti rabbitini fi saghiri, Mwenyezi Mungu akubariki mamangu kama ulivyokuwa ukinilea mimi udogoni mwangu. Anachukua mkono wake anaubusu, na paji la uso analibusu, na mama yule anarejesha salamu, anamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya bunayya barakallahu laka kama kunta barartani fi kibari, nawe Mwenyezi Mungu akubariki kama wewe unavyonilea wakati wa utu uzima wangu. Naye mama anakamata mkono wa mwanaye anaubusu, na paji la uso la Abu Huraira anabusiwa. Anatoka Abu Huraira anakwenda kuieneza dini na anawafahamisha watu mambo ya dini aliyochukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yatatulea maisha yetu ya dunia na tutaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah zipo katika radhi za wazazi wawili, na aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu. Kwa hiyo hiya jannatuki wa naruki, wao ndio pepo yetu, wao ndio moto wetu. Kwa hiyo tuuchunge, ima tuingie peponi kwa sababu ya wao au tuingie motoni kwa sababu ya wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wema kwa wazee wetu, kuwa ni watoto tuliotabiriwa na Qur'ani, tutakaowafunika wazee wetu mabawa ya huruma na kusema nao kauli zilizokuwa nzuri na njema, wakafurahishwa na sisi, wakatuombea dua mpaka uhai wao wa mwisho katika dunia hii, imma waondoke wao au tuondoke sisi kabla ya wao. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.